Kusikia pale Bwana Kimutai, hoja alikuwa nayo kwenu ni kwamba hakuna mipangilio ambayo itawasaidia wao waweze kufanya kazi yao vizuri. Hakuna eneo ambalo lina upana na ukubwa wa kuweza kuegesha magari yao, kumaanisha kwamba inawalazimu wavunje sheria kwa sababu na nyinyi hamjajipanga kama kaunti. Nalizungumziaje hili?
Wajua, ukweli wa mambo ni kwamba kuna mahali ambapo kidogo mambo yaliachiliwa na pengine ndio yakatupata mahali ambapo tupo, hali ambayo tuko nayo sasa. Lakini kwa miaka ambayo imepita, tuseme kutoka mwaka wa 2003, tumekuwa na serikali ambazo kidogo zimeonyesha kujikakamua katika harakati ya kuweka miundo msingi ambayo itawezesha usafiri kufanyika kwa njia ambayo inafaa. Lakini bado hatujaweza kuondoa changamoto ambazo zinaletwa na ongezeko la watu, zinaletwa na ongezeko la barabara, la magari barabarani, na ile vile wamesema kwamba mambo haya yote yalikuja bila kupata mipangilio ambayo ilikuwa ya kuaccommodate. So tuna operate from that. Hiyo hapo ndipo tulipo sasa.
Hamna mipango mingine mipya?
Lakini ndio naeleza hapo hali hivyo ndio ilivyo, lakini sasa si wanataja BRT. Tayari hiyo kuwa wanataja BRT inakuambia kwamba kuna mipango ambayo serikali ya kitaifa na ya kaunti ambayo zinafikiria kuhusu kurahisisha masuala ya usafiri hasa wa umma. Sababu kama hiyo BRT ni mambo ya kutafuta laini ambayo itakuwa ni ya magari ambayo ni ya high capacity.
Naam.
Ndio pengine nichangie jambo ambalo alikuwa anasema kwamba hii ya BRT iwe ni ya matatu. Sababu ambalo tunataka kusisitiza ni kwamba tungelitaka tuanze kuangalia mambo ya high density tukizungumzia masuala ya public transport, sababu hiyo ndio njia moja ambayo tutapunguza idadi ya magari. Ndio pia hizo ndizo fikira ambazo wale ambao walikuwa wametoa ile amri ya kwamba magari ambayo yanabeba watu 14 yaanze kufanya nini, na ndio maana unasikia hata wao wanakubali, na ni kweli kwamba wameanza kuanza exactly.
Gari katika. Naam. Kuondoka. Kuelewa.
Kwa hivyo mambo ya BRT kuachiwa magari makubwa ni kwa sababu pia tunataka pia tuanze kuencourage wale ambao wanatumia mabarisi yao magari yao ya kibinafsi waanze kuyaacha nyumbani, na the only way tutaweza kufanya hivyo ni kuwapatia viable alternatives ambayo kwamba, na ndio BRT inakuja, ili kwamba wewe mwenyewe ukiangalia vile ile BRT ina operate unaona kwamba kwanza ni salama, ni safi, utafika kwa muda ambao unaofaa.
Naam. Naam. Na utafika kwa muda unaofaa na utasumbuka.
Kwa hivyo unaangalia, unapiga hesabu ya gharama yako ya mafuta, ukiona kama kwamba hii pengine utalipa 100 na uweze kufika town na urudi mahali ambapo utaegeza gari lako kule kando, basi hiyo itapunguza idadi.
Naam. Unabadilisha.
Kwa hivyo mipango ipo.
Tutakuja kuizungumza kwa kina kabisa mipango, lakini tuje kwa Bwana Samuel. Nafikiri kwamba unapozungumza masuala ya shida za gari za umma, lawama zote zinaenda kwa maafisa wa polisi.
Asante sana.
Maanake inaonekana kwamba ni nyinyi mkikaza kamba wananchi watafaulu zaidi. Kimtazamo wako, umekaa hapo kwa muda wa miaka ya kutosha, nini kikifanyika tutaweza kuondoa kero ya magari ya umma, misongamano mijini, sehemu tofauti tofauti nchini?
Ya, asante sana. Asante sana Citizen kwa kutukaribisha hapa.
Naam.
Tujadiliane na our stakeholders wengine au wenzetu wananchi kwa jumla. Sisi maafisa wa traffic kazi yetu imekuwa ngumu sana hasa katika hii jiji la Nairobi kutokana na barabara kwanza. Capacity ya barabara hapa Nairobi ni ndogo kulingana na magari zile ziko Nairobi. Sasa inabidi sisi tufanye ile tunaita physical traffic facilitation, ile ya kufanya kabisa na mkono kwa kuruhusu magari zipite na zingine zisimame, kwa sababu barabara ni capacity ya barabara ni ndogo kuliko nambari ya magari zile tuko nayo.
Kwa ni kama mkitumia traffic lights mtakuwa na wakati mgumu.
No, traffic lights tutajadiliana hiyo, nitakuja kwa hiyo. Jambo lingine ni zile shida sisi traffic tuko naye haitokani na sisi traffic, zinatokana na wale stakeholders wengine. Kitu ya kwanza, mambo ya barabara haihusu sisi, sio sisi tunapanga barabara na kutengeneza, ni wengine. Lakini wakati inakuja msongamano kwa hiyo barabara, kila mtu anauliza traffic, tunaumia, tunangojea. So barabara inastahili kupanuliwa Nairobi. Kama hatungekuwa na Outer Ring sahi, hatungekuwa na Southern Bypass sahi, hatungekuwa na Eastern Bypass, hatungekuwa na Thika Super Highway. Kama hatungekuwa na hizo barabara, ningekuambia Nairobi hakuna mtu angeweza kumove jioni ama asubuhi. Kila mtu angekuwa stand still. So hiyo ni mfano ya kuonyesha tukipanua barabara Na kuondoa roundabouts. Kitu ya kwanza ile inatusumbua sisi kama traffic sana ni hizi roundabouts iko katikati ya city. Unakuta katikati ya city kuna roundabout. Kwa nchi zingine tumetembea tunakuta hizo roundabout, either unapita juu, gari zingine zinapita juu, zingine zinachukua chini, zingine zinaenda pande hii. Sasa hakuna mtu anasimama, kila mtu anaenda ingine chini, ingine juu kwa hiyo roundabout. Lakini hapa kwetu sasa ukifika unakuta polisi amekuambia simama au wengine waende. So hiyo ni tatizo moja. Tatizo lingine ambaye inatusumbua hapa ni hizi magari za matatu. Ni nyingi sana na zimeruhusiwa aina yote ya matatu, ile ndogo, ile kubwa, ile ya katikati, zote zinakuja hapa katikati ya town. Na capacity ya town haiwezi hizo magari. Sasa zinakuja zinajaa huko, zinakuwa tatizo kubwa sisi traffic sana. Unakuta saa ingine jioni unakuta mtu huyu anakuja anang'ang'ania pesa, anakuja hata kwa pavement, unang'ang'ana na makosa, at the same time unataka kufacilitate traffic. Sasa kazi yetu traffic inakuwa ngumu sana na maafisa yetu wanakaa sana sana.
Inakuwa ngumu. Bwana Samuel, nitakuuliza swali moja tu kwa kifupi. Kwa sababu hali hii haijabadilishwa. Kwa sababu tunapozungumza mizunguko Nairobi, roundabout bado ipo.
Ndio.
Tunapozungumza kwamba tupanue barabara, sio zote zinaweza kupanuliwa. Sasa hivi tunaweza fanya nini kuweza kuzuia hii hali? Kwa sababu tukisema ziondolewe zitachukua muda, lakini bado wananchi wanataabika.
Ile kitu tunaweza fanya hivi ni regulation ya city government. Nairobi City County Government wa implement ile mpango ya magari chache ikuje kwa city. Wawe na holding places, iwe na terminal somewhere huko kando kando, materminal huko kando kando, ama stages huko kando kando. Hizi magari za public service vehicles zikikuja singojee huko, kama hizo area ya tuliambiwa kuna zingine zitawekwa kule Jogoo Road, karibu na Jogoo Road huko, zingine wako na mpango, walikuwa na mpango, lakini hiyo mpango haijakuwa implemented. So ni kama wakati wanataka kutekeleza hiyo kitu, kina kitu inazuia, kama siasa, kama hata ile pressure ya watu ya matatu.
Kuna kitu kinawazuia.
Unajua saa ingine hao wanaweka pressure, wanasema sasa kama mtafanya hivi sisi tutafanya hivi.
Na sisi tutafanya hivi.
Na kama serikali hatutoshi kuwa tunasukumwa na pressure, tusukumwe na ile vitu imeandikwa. Hizi vitu zote iko kwa hii vitabu. Hii ni kitabu ya traffic. Ukifuata ile makosa zote, ile vituko yote iko, ile vitu yote iko, huwa imekuwa addressed na kitabu kama hii.
Naam, kwa kweli Bwana Samuel Kimaru anasema kwamba watu wa kaunti, ambapo najua ndugu yangu hapa Richard anaweza kuzungumzia kwamba wana mipango, lakini kila wanapotaka kuweza kuweka mipango wazi wanaogopa, ni kama kitu kinawazuia fulani. Wanaogopa siasa, wanaogopa vitisho, lakini nafahamishwa kwamba kuna taarifa kwamba huenda leo ikawa wameogopa vitisho, wameweza kuvitupilia mbali na mipango wameweza kuweka paruanja.